Iliruka wakaleta kila kitu. They have supplied everything. Yeah? Na wakisupply kila kitu ni lazima walipwe. Huyu mnasema mwingine, me I don't know him. I know the people who are in the CR 12. Wale wenye company, wale watu wangu wameniambia ndio wenye company. Wamefanya kazi ndio. Na hiyo kazi wamefanya iliruka mwaka, na kuna wale walimaliza mbele yao. Wale walimaliza mbele yao lazima wafanye nini? Walipwe. Ndio hata hawako mbali kulipwa. Hiyo kelele mingi hata sijui ni ya nini. Mimi nashangaa. Wengine hapa wanaume hata hawana akili. Let me tell you, I find them very stupid. Because why? Why are you using people's children? Mbona mnatumia watoto wa watu vibaya? Eh? Mnatumia watoto wa watu kwenda kuongea hapa na hapa, kufanya siasa on your behalf. Why are you? Kama wewe ni mwanaume na ukuje face me. Naambia Waita, face me. Makau, face me. Caleb, face me. Kama if you're men enough, come and face me. Don't use other people's children. Mimi siwaogopi na hakuna mahali mnaweza kunipeleka, but don't use other people's children. Eh? Hawa watoto mnawaharibia biashara, hata hamfikirii, hamfikirii nyinyi. Huyu, hata huyo mwenye hiyo company. Hiyo company imetembea kwa internet yote, Kenya yote. Sasa huyo mwenye hiyo company atapatiwa kazi tena na nani kwa hii nchi? Nyinyi mnaharibia watoto because of your own selfish interest. Your own selfish interest. Why would you? Eh? Then I'm told one of the ladies is a young lady. Kwa nini mnatumia msichana kama huyo vibaya? Mnaenda kumharibia kampuni yake? Eh? Mimi mlango yangu haijafungwa. Na kama kuna mtu alifungia huyo msichana, kuna huyo, I don't even, there is a lady and a man. So kama kuna watu waliwafungia, ofisi yangu iko open bwana. Mimi ni mama, wakuje kwa ofisi na wakuje waseme tunataka kuona. I see many. Mimi nakutana na watu wengi sana. Hakuna mtu nimefungia ofisi yangu. Eh? Wakitaka wakuje wanione, waambiwe mikakati mahali imefika. Nasikia mwingine huko, hata mwana ni mweni satani hata. You know, they want to pray, to portray what I'm not. But on number one, I can tell them, huh? Ni wa mwene. Ni wa mwene. Stop portraying me what I am not. Syana ithi keka ni mwasi advice iye onesa. I follow the right way. Eh? I follow the right way maiwe. Ono mundu ona mundu kwa ofisini ni umwoni list bala asumai. Vai mundu wenda kuumisia mwana wene. Vai mundu wenda kuumisia mwana wene akaema umwiva. Na kampuni ino namutavia. Niwa ve mwitu na ve mundu ume na mundu ume ucio ungi ni mwisi. Na athukuma o serikali ni mundu munene na ni na simu wake aema ungunia niki. Andavie ve na thina. Nakwa nikulia andu makwa i ni thina wauma va. Kwa ucio ndu ithi andu mena cio mbingi ni maekana nacio na kimulikirie siasa nundu mwonie Kalonzo athi Makueni mwenda kwananga va Masaku. Kalonzo nukuka na ni mumanya Masaku ni yitu te yu mwisuva. Na bano one term. Ni bwana, wale wamefanya kazi mama atawalipa. I'm a business person. And I understand. I understand, lakini serikali iko na mambo yake. Pesa ikichelewa mama atafanya nini? Yeah? But I want to assure you, mimi kama governor wa Machakos, by the time I finish my 5 years na mnipatie ingine 5, pending bills zenyu zote zitakuwa zimelipwa. Hawa wanaume waache siasa ya ujinga, because I've seen a lot ya ujinga katikati yao. Wanafikiria wanaweza kuniharibia jina mimi. No, tukutane kwa ground bwana. Acheni kuogopa mama. You think you can spoil for me? Tukutane. Wewe Makau, wewe Waita, wewe Caleb, wewe Kawaya na wale wengine wote, bring it on. Tukutane kwa ground.